Leo kwenye video tunaenda kuongelea kozi ngumu Tanzania. Kama usipojipanga hizi kozi, ndugu yangu, utadunda. Sasa hizi kozi zinahitaji msuli, na wanaosemaga chuo bata na ukajichanganya ukasoma hizi kozi bila kujiandaa, ndugu yangu, utaenda kuteketea. Sasa twende kwenye video moja kwa moja. Namba 5, kuna sheria au law. Law ni miongoni mwa kozi ngumu sana zinazohitaji msuli. Lakini pia law, kama wewe sio mtu wa suti, haupendi kuvaa suti, ndugu yangu, sheria ya Tanzania sasa hivi vyuo vingi wanasheria au wanaosoma sheria ni lazima uvae suti ukiwa darasani. Sasa kama wewe umekurupuka alafu haupendi mambo ya suti, law itaenda kukutesa. Kwa hiyo namba 5, kozi ngumu ni sheria. Namba 4 ni nursing. Kozi ya nursing ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kama wewe hauna moyo, hii kozi itakushinda. Kwa sababu gani? Kile kitendo tu cha kuhudumia wagonjwa, hiyo ni kazi ngumu na ni kozi ngumu. Kama sasa wewe umekurupuka, haupendi mambo ya nursing, mambo ya kuhudumia wagonjwa, hii kozi itakuwa ni ngumu sana kwako. Kwa sababu gani? Kwa mtu asiyopenda au kama haupendi kuangalia vidonda, hii kozi itakutesa. Namba 3 ni udereva. Kozi ya udereva ni miongoni mwa kozi ngumu sana. Kama sasa wewe haupendi mambo ya barabarani, ukaamua tu, yani umejisikia tu, haujajipanga, unaenda kusomea udereva. Ndugu yangu, udereva ni mgumu sana kama haujajipanga. Kwa sababu gani? Wakati wa practical inafanyika barabarani, moyo unakuwa unadunda sana. Kama haujajiandaa au kama hauna nia, umekurupuka kwenda kusomea udereva, hii kozi itakuwa ni ngumu sana kwako. Unaambiwa gia namba 1 iko wapi? Hauelewi. Gia namba 2 iko wapi? Hauelewi, na kuendelea gia nyingine. Sasa hii kozi inahitaji mtu awe ameridhia kwenda kusoma, la sivyo usipojipanga hii kozi itakupiga chenga. Namba 2 ni engineering. Kozi za engineering ni miongoni mwa kozi zilizo ngumu Tanzania. Kama mtu hujajipanga ukaenda kusoma engineering, umeenda kusoma kwa mkumbo, haujafata moyo wako, umeamua tu, umelazimishwa, haujajiandaa, hii kozi itakutesa. Kwa sababu gani? Engineering ni miongoni mwa kozi zilizo na calculations au hesabu nyingi. Sasa kama wewe umetoka form 6 unafikiri chuo ni bata, alafu ukakutana na engineering, uhandisi ni kazi ngumu na ni kozi ngumu, bila kujiandaa utateseka sana. Kwa hiyo engineering ni miongoni mwa kozi ngumu na zinazohitaji uwe umeridhia na umejiandaa. Na namba 1 ni udaktari. Udaktari ni miongoni mwa kozi zilizo ngumu sana. Ushawahi kujiuliza kwa nini Tanzania tuna upungufu wa madaktari? Kwa sababu hii kozi sio kila mtu anapata nafasi ya kusomea MD au medical doctor. Udaktari ni miongoni mwa kozi ambazo zinahitaji mtu uwe unapenda kusoma. Sasa wewe umemaliza form 6, umemaliza PCB yako, unafikiri nikienda kusoma udaktari itakuwa chuo bata? No. Udaktari ni miongoni mwa kozi zinazohitaji mtu uwe umejiandaa kimwili na kisaikolojia. Kwa hiyo udaktari ni miongoni mwa kozi ngumu zilizopo Tanzania. Asante kuangalia video hii. Hizi ni miongoni mwa kozi ambazo ni ngumu na zinahitaji mtu uwe umejipanga. Although kuna kozi nyingine zipo. Sasa hizi ni miongoni mwao. Sasa Mchongo ni rahisi bwana, wewe fanya kusubscribe, utakuwa umetisha ile kinoma. E bwana, till next time we meet, hasta la vista, goodbye.